Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea hapa. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya kutamatika mchezo wa Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya CR Belouizdad, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Maneno mengi yameongelewa mitandaoni, kubwa zaidi ni pongezi ambazo klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imepewa na baadhi ya viongozi, lakini pia na wadau na wapenda soka, lakini pia macho saizi anaitazama mechi ya Simba ambayo ndiyo itaamua anaenda robo fainali au itakuwaje. Mzee wa Jambia anasema kipimo cha mafanikio Simba Sports Club hakiwezi kuwa kipimo cha Yanga Afrika. Nimeona sehemu watu wanashangilia Yanga Afrika kufuzu robo fainali mpaka wanapitiliza. Eti viongozi wa Simba wanatakiwa kujifunza kwa viongozi wa Yanga Afrika kwenye kitu gani hasa? Mbona watu wasaulifu kiasi hiki? Guys, unapotaja viongozi wa Simba unaongelea robo fainali tatu za CAF Champions League. Tena robo fainali ya msimu uliopita Simba haikuwa dominant team Tanzania. Hii ni robo fainali ya kwanza kwa Yanga Afrika tangu kuumbwa kwa misingi ya nchi hii. Just imagine quarter final, tena Yanga Afrika akiwa ni dominant team kwa misimu hii mitatu. Nafikiri busara ingekuwa kuwapongeza viongozi wa Yanga Afrika kwamba wamejifunza kwa viongozi wa Simba na hatimaye wamejipata. Mafanikio ya Yanga Afrika msimu huu ilikuwa kufika group stage kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Kama wasingefika robo finali hakuna ambaye angewalaumu. Mafanikio ya Simba kwenye CAF Champions League ni kufika nusu finali, yani hata kesho kutwa wakimfunga Jwaneng Galaxy itakuwa ni siku ya kawaida tu ofisini. Asipofuzu ni disaster. Yanga Afrika anatakiwa kucheza nusu fainali ya CAF Champions League ndo tusikilize hekaheka za viongozi wa Simba Sports Club kutakiwa kujifunza. Au tofauti na hapo, naomba mrejee tena hapa Yanga Afrika akifikisha robo fainali tatu za CAF Champions League. Kitu kingine ni kazie kidogo. Tuendelee kuheshimu matajiri jamani, sio sawa timu ya ukubwa wa Yanga Afrika kushindwa kufika hata robo fainali ya CAF Champions League tangu izaliwe. Gongowazi ni waache muendelee na sherehe kwa sababu you are truly deserve it. Nilitaka tu nirekebishe huo upotoshaji kidogo. Hayo ni maneno ya Wilson Oruma au mzee wa Jambia aliyoyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa ufafanuzi juu ya kila ambacho kimekuwa kikiongelewa katika mitandao ya kijamii kuwa viongozi wa Simba wana kitu cha kujifunza kupitia viongozi wa Yanga, hivyo kukanusha kauli hiyo na kusema kuwa Yanga ndo wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Simba kwa maana Simba ina mafanikio makubwa Champions League kuliko klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika.